Familia ya Esther Awinja, mtoto wa miaka 4 aliyekuwa akiishi na ulemavu, iliamkia msiba baada ya kuupata mwili wa mtoto huyo katika shimo la choo. Kwa mujibu wa mamake mzazi Ruth Joy, mtoto alipotea Jumapili saa 6 dhuhuri alipokuwa akitoka kanisani. Babake Stephen Juma anasema baada ya kumtafuta mtoto huyo kwa siku kadhaa bila mafanikio, walichukua hatua ya kuangalia katika shimo la choo, kwani ndio sehemu ya mwisho alionekana akicheza.
Wakati tuliuliza wenzake, watoto akaniambia mimi sijui pe mtoto yako, ndio nikachukua jukumu saa 6 hiyo kwanza kutafuta mtoto, nikatafuta sikupata, hadi hiyo mvua yote ikaisha, mtoto hapatikani. Vile nilirudi nikamulika kwa choo sikupata mtoto.
Nikakuja nikachukua taa yangu, nikaenda nikaingiza mkono ndani ya choo na nikaona huyo ni mtu, but alikuwa amekaa hivi mahali penye palikuwa panaonekana ni hapa.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, mfanyikazi wa kampuni ya umeme ya Kenya Power anamuomba Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati na kumsaidia kupata haki baada ya gari lake kuibiwa. Licha ya kuwa gari lake lilipatikana, anasema kuwa alitumia pesa nyingi kulitafuta na hadi sasa linazuiliwa katika kituo cha polisi.
2019 gari ikapatikana. Wakati ilipatikana, kesi ikaenda kotini, mwizi alishikwa akapelekwa kotini, na tangu siku hizo tukaanza kesi. For now ni 5 years, almost 4 years, inaenda 5 years.
Na familia moja huko kaunti ya Kisii inalilia haki baada ya kukosa nafasi ya kumzika mama yao, kwani ardhi ambayo wangepaswa kumzika imenyakuliwa na bwenyenye mmoja ambaye tayari ameshabomoa nyumba yao na kuanza kuwekeza. Familia hiyo ikiongozwa na baba ambaye ni Francis Ogreri na mwanawe Maureen Morara wanaitaka serikali kuingilia kati.
Mamangu aliuawa 2017, mpaka sasa miaka 6 amekaa nini mochari huko, hatujai muona.
Nchi hii sasa hatuna maelekeo, hakuna. Tukienda kwa serikali inatuambia wewe mnafanya nini hapa? Hatuoni usaidizi yoyote mpaka saa hii. Hata ndio wamepitisha ati hii ni court order. Mimi sijui court order ni nini. Wametunyang'anya tu shamba yote kabisa, hatuna shamba hapo nyumbani sasa.
Kwengineko, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit ameonya kuwa mpango wa kufufua mfumo wa watu kulima ndani ya misitu maarufu shamba system utaharibu zaidi mazingira, hasa wakati huu ambao kunashuhudiwa athari tofauti za mabadiliko ya tabia nchi. Sapit ameiomba serikali kutafuta njia mbadala ya kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula nchini kama vile kufufua mradi wa unyunyiziaji mashamba wa Galana Kulalu.
And we want to ask the government to be cautious which forest to encourage a shamba system. It can only work, in my view, in commercial forests, the forests that we grow trees for commercial purposes.